Jeremiah chapter 17 from verse 14 to 18. Heal me, O Lord, and I shall be healed, and I shall be healed. Save me, and I shall be saved. For you are the one I praise. They keep me saying to me, "Where is your God of the Lord? Let it now be filled." I have not run away from being your shepherd. You know I have not been destroyed the day of desperate. What passed my lips in one before you? Do not be terror to me. You are my refuge in the days of disaster. Let my persecutors be put to shame, but keep me for the shame. But keep me from shame. Let them be terrified, but keep me from terror. Bring on them the day of disaster. Destroy them with the double destruction. Praise be to God. Kwa hivyo neno ambalo nimesoma siku ya leo katika hiki kitabu cha Jeremiah, most of the times ambapo tunasoma the life of Jeremiah, tunapata ya kwamba Jeremiah alipitia mambo mengi. Jeremiah, he was a prophet, lakini hata kama Jeremiah alikuwa nabii, kuna mambo ambayo alipitia katika huu ulimwengu, na ndiyo sababu siku ya leo tunasoma hiki kitabu cha Jeremiah, ndiposa kikatuweke ama kikatuonyeshe mahali ambapo sisi kama Wakristo, mahali ambapo tunaelekea, ambapo ni mbinguni kwa Baba, mahali ambapo hakuna mateso, mahali ambapo tutakuwa na furaha tukimsifu Mungu. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hivyo ningependa tukaelewe ya kwamba siku ya leo Jeremiah was called to be a prophet when he was young. Praise be to God. Jeremiah ambaye ni mtumishi wa Mungu, ambaye alikuwa nabii, aliitwa na Mungu akiwa kijana, ndiposa Mungu akajidhihirisha ya kwamba anatumia hata watoto wadogo ndiposa wakanieneze injili ya Bwana. Na kwa hayo yote tunajua ya kwamba kuna mambo ambayo Jeremiah aliambiwa na Mungu ya kwamba yeye alikuwa nabii wa mataifa yote na juu ya wafalme. Na kwa hayo tunapaswa kuelewa ya kwamba hivyo hivyo tu siku ya leo sisi kama Wakristo, wakati ambapo Mungu amekuchagua, huwa anaweka maneno kinywani mwako, na hayo maneno huwa unayanena ni Mungu huwa anayatia kinywani mwako, ndiposa ukanene ukuu wa Mungu, ndiposa ukatafakari na wengine uwaambie ya kwamba hakika kufika mahali nimefika, nimeuona mkono wa Mungu, kwa sababu jambo ambalo lilipewa mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa nabii, jambo ambalo tunaonyesha ya kwamba tunaona ya kwamba mtumishi wa Mungu alikuwa amepewa mamlaka ili kung'oa na kubomoa, kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kubomoa. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo wewe kama mtumishi wa Mungu, ni nini ambacho Mungu amekupea siku ya leo, ndiposa matendo yako yakadhihirishe ya kwamba Mungu kuna kile ambacho amekupa, ndiposa ukashuhudie pamoja na wengine ya kwamba Mungu anazidi na kutenda. Na tukiendelea tunaona ya kwamba Jeremiah, he served for more than 40 years. Praise be to God. Jeremiah served God for more than 40 years. Hata kama alikuwa amepitia kwenye majaribu, hakika Mungu alikuwa pamoja naye, kwa sababu Mungu alikuwa ameweka maneno kinywani mwake na akamwambia popote ambapo atakapoenda atakuwa pamoja naye na hatawahi mwacha hata siku moja. And another thing that we know about the servant of God Jeremiah, he had a difficult life because his message of repentance delivered at the church.
The table were not well delivered. Praise be to God. Hata kama mtumishi wa Mungu Jeremiah ambaye Mungu alikuwa amemchagua, pengine alipokuwa anaenda na kueneza injili ya Mungu, wengine walikuwa wanalipuuza ile neno, lakini mtumishi wa Mungu alisimama kwa sababu alielewa ya kwamba kama kuna commission ambayo aliambiwa na Mungu ya kwamba aende akaribu na akajenge upya. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo sisi kama watumishi wa Mungu ni lazima tubomoe kile chochote ama tuharibu kile ambacho kinaweza kutuzuia ndiposa tusione uso wa Mungu. Bwana Yesu na asifiwe. Na tukifanya hivyo, neema ya Mungu itazidi kuwa pamoja nasi. He endures much persecutions. Maandiko ya Mungu yanazidi na kutuambia la kwamba hata mtumishi wa Mungu Jeremiah, he endures much persecution. He never married. When you look in that book of Jeremiah chapter 16 verse 1 to 4, utaona ya kwamba Jeremiah, he had never married, although he preached God's word faithfully. Praise be to God. Hayo ni mambo ambayo yanatuonyesha vile mtumishi wa Mungu Jeremiah alikuwa anaishi. Lakini ningependa siku ya leo tukaweze kuzungumza pamoja our theme of today, prayer for deliverance. Praise be to God. Prayer for deliverance. Kwa sababu mtumishi wa Mungu alikuwa amepitia changamoto nyingi. Hakika kuna siku ambayo ilifika na akaona ya kwamba ni lazima niende kwenye miguu ndiposa nikamuite Mungu, na hakika Mungu alikuwa pamoja naye. Kwa hivyo siku ya leo tunapoenda na kuangazia hayo mambo, the prayer for deliverance like Jeremiah did in that book of Jeremiah 14 from verse 4, 17, sorry, from verse 14 to 18. Tutaona vile mtumishi wa Mungu alivyofanya ndiposa ukuu wa Mungu ukaonekane, ama jinsi ambavyo sisi kama Wakristo tunapaswa kuwekwa huru kupitia kwa maombi. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa sababu wakati ambapo unaenda mbele za Mungu na kumuomba, huwa una devote yourself to God, ndiposa Mungu akaweze kuyasikia maombi yako, kwa sababu wakati kama huu ni majaribu mengi ambayo unapitia siku ya leo, lakini ukimtazama Yesu Kristo ataenda na kukupa neema na utaenda kuvuka hiyo mitego yote. Tunapoangazia jambo la kwanza in prayer for deliverance, point number 1, persecution, sorry, personally affirm your faith in Christ. Praise be to God. Personally affirm your faith in Christ, who is our Savior. Because we see Jeremiah pray for his own healing and salvation. Praise be to God. Mtumishi wa Mungu wakati ambapo aliona ya kwamba ni kama mimi udhaifu wangu, pengine watu sijui wananichukulia aje, lakini hapo huu wakati aliona ya kwamba ndiposa Mungu akamuokoe na ndiposa Mungu akaweze kumuinua. Aliona ya kwamba ni lazima aende mbele za Mungu, kwa sababu kuna jambo ambalo linamfurahisha Mungu. Wakati ambapo tunaenda mbele za Mungu na tunanyenyekea, hakika Mungu huwa anasikia maombi yetu. Tunapoangalia katika huo mstari wa 14 in the book of Jeremiah, tunaona ya kwamba mtumishi wa Mungu ambaye ni Jeremiah, kuna jambo ambalo aliomba Mungu. Alimwambia ya kwamba uniponye he Bwana, nami nitaponyeka. Bwana Yesu na asifiwe. Hilo ni jambo ambalo mtumishi wa Mungu alimuitisha Mungu alipoenda katika maombi, akamwambia Bwana, niponye nami nitafanya nini? Nitaponyeka. Na wakati kama huu, sisi kama Wakristo, wakati ambao unapitia kwenye majaribu, ambia Bwana, haijalishi ni tatizo gani ambayo inakusumbua mbele zako, ambia Bwana akuondolee hiyo shida, na hakika Mungu ataenda na kuiondoa. Kama mtumishi wa Mungu alivyosimama na kuambia Mungu, niondolee Ama Bwana niponye nami nitaponyeka. Hivyo hivyo siku ya leo sisi waumini, ukimwamini huyu Mungu na umpee hitaji lako na ukiwa na imani, Mungu ataenda kukuokoa. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hivyo tusikae na kusema ya kwamba hakika nimeenda mbele za Mungu, nimemuomba Mungu lakini sioni mjibu. Zidi tu na kumuita Mungu na hakika atasikia. Na jambo lingine ambalo mtumishi wa Mungu Nehemia alimuitisha Mungu wakati ambapo alikuwa anaomba, alimwambia ya kwamba uniokoe nami nitaokoka. Praise be to God. Kwa hivyo siku ya leo ukiambia Mungu niokoe, Bwana ninataka, ninahitaji neema yako na ikanibebe, Mungu ataenda kukuokoa na hakika utakuwa umeokolewa kutoka dhambini na ukue mwana katika ufalme wa mbingu. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa maana mtumishi wa Mungu alitazama na akaona ya kwamba hakuna mahali pengine ambapo anaweza kupata ama anaweza kupata swali la mahitaji yake, lakini akaona ya kwamba, akasema ya kwamba kwa maana wewe ndiwe uliyenifanya sifa zangu. Praise be to God. Kwa hivyo Mungu anatuinua na sisi kama Wakristo tunajipa moyo ndiposa sifa za Mungu zikaonekane maishani mwetu. Bwana Yesu na asifiwe. Hilo ni jambo muhimu ambalo sisi kama Wakristo tunahitaji kujua, ndiposa tukaelewa ya kwamba Mungu ametuweka huru. Na jambo la pili ambalo ningependa tuangazie, humble yourself. Humble yourself before the Lord and he will lift you up. Nyenyekea tu mbele za Mungu na hakika Mungu atakuinua wakati wake ukifika. Usione ya kwamba mimi, usijidharau, lakini humble yourself and God will going to hear your prayers, na utaenda kumshukuru Mungu kwa sababu unaponyenyekea mbele za Mungu, hakika Mungu ataangalia jinsi was not distressed the day of despair. What passed my lips is open before you. Praise be to God. Jeremiah akaona ya kwamba yeye wakati ambapo ataenda na kunyenyekea mbele za Mungu, wakati wa majaribu, anaelewa ya kwamba mimi nitaenda mbele za Mungu na nitamwambia shida zangu, na hakika Mungu ataenda na kumponya. Kwa hivyo wakati mwingine sisi kama Wakristo, wakati ambao tunasikia tuko down, ni lazima tuelewe ya kwamba tukihumble ourselves before the Lord, Mungu ataenda na kutuinua na neema ya Mungu itakuwa pamoja nasi. God promised he will help us in the book of Jeremiah 33 verse 3. Maandiko ya Mungu yanasema, "Call to me and I will answer you." Praise be to God. Ukimuita Mungu wakati ambapo unanyenyekea mbele za Mungu, maandiko ya Mungu yanasema ya kwamba call to me and I will answer you and tell you the great and unsearchable things you do not know. Praise be to God. Kwa hivyo wakati ambapo unanyenyekea mbele za Mungu na unapoenda na kumwita Mungu, hakika atakuonyesha mambo makuu, hata yale ambayo haukuwa unatarajia katika maisha yako. Kwa hivyo ukidevote yourself to God, hakika Mungu ataenda na kukubariki. That point. Confess any known sins. Confess any known sins. Kiri makosa yako unayoyafahamu, ndiposa Mungu akakujibu maombi yako. Kumbuka sisi kama Wakristo, the prayer of deliverance, ni lazima ya kwamba wewe mwenyewe kama Mkristo uelewe ya kwamba ni lazima nikiri makosa yangu ambayo ninayafahamu na yale ambayo siyafahamu, ndiposa Mungu akayasikia maombi yako. Kwa maana tunaambiwa ya kwamba sisi kama Wakristo, wakati ambapo tunanyenyekea mbele za Mungu, kwanza ambia Mungu nisamehe, ndiposa akayasikia maombi yako, na hakika Mungu ataenda na kutenda. In the book of First John chapter 9 If we confess our sins, he is faithful and just to forgive. Ningependa tupewe hiyo mstari. 1 John chapter 1 verse 9. 1 John. If we confess our sins, he is faithful and just and will forgive us our sins and purify us from all unrighteous things. Praise be to God. Kwa hivyo wakati ambapo unaenda mbele za Mungu na unakiri, hakika Mungu anaangalia moyo wako na ataenda kukuponya, kwa sababu sisi kama Wakristo pengine huwa tunaenda kinyume na mapenzi ya Mungu kwa kutazama, kwa kuona fikra zetu hazipendezi mbele za Mungu. Kwa hivyo wakati ambapo unaenda mbele za Mungu ni lazima ukiri makosa yako, ndiposa Mungu akasikie maombi yako na pasiwe na kizuizi chochote ambacho kinaweza zuia maombi yako yakifika mbele za Mungu. Point number 4. Repent of all sins. Tubu dhambi zako zote, ndiposa Mungu akayasikia maombi yako. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hivyo, kwa sababu dhambi ndiyo inatutenga ama dhambi ndiyo kizuizi ambacho kinaweza kutuzuia siku ya leo Mungu asisikie maombi yetu. Kwa hivyo ni lazima tutubu mbele za Mungu, ndiposa Mungu akatupe ama ndiposa Mungu akayajibu maombi yetu. In the book of Proverbs 13, sorry, Proverbs 28:13. He who confesses his sins will not prosper. Proverbs 28:13. Yes, he who confesses his sins does not prosper, but whoever confesses and renounces then finds mercies. Praise be to God. Kwa hivyo ni lazima ya kwamba jinsi maandiko ya Mungu ambavyo yanatuambia siku ya leo, ni lazima tutubu dhambi zetu, kwa sababu tunapotubu hakika Mungu ataenda kusikia maombi yetu na atatuhurumia na Mungu atatukuka maishani mwetu. The fifth point, forgive all other people. Forgive all other people. Samehe wale wengine. Iwapo mtu amekukosea, Mungu, ambia tu Mungu akupe moyo mkubwa, ndiposa ukamsamehe. Usiweke mtu ndani ya moyo wako, kwa sababu wakati ambapo umemweka ndani ya moyo wako, pengine huyo mtu akikukosea tena, ama pengine wakati ambapo unaenda mbele za Mungu na umekosea rafiki yako, pengine Mungu ataenda kusikia maombi yako. Kwa hivyo ni lazima sisi kama Wakristo to forgive all other people. In the book of Mark 11:25. Mark 11:25. And whoever you shall stand praying, forgive. And when you stand praying, if you hold anything against anyone, forgive him, so that your Father in heaven may forgive you your sins. Praise be to God. Kwa hivyo wakati ambapo umemsamehe rafiki yako ama jirani yako amekukosea, unapomsamehe hakika Mungu ataenda kusikia maombi yako na neema ya Mungu itakuwa pamoja nawe. The sixth point and the last one. Stand with God and not people. Stand with God and not people. Simama na Mungu lakini usitegemee binadamu, kwa sababu ukitegemea binadamu pengine atakuangusha, lakini ukisimama na Mungu hakika neema ya Mungu itakutosha na utaaibika maishani mwako, kwa sababu tunaelewa ya kwamba wakati ambapo unanyenyekea mbele za Mungu na una focus na kusema ya kwamba iwapo kuna tatizo ambalo limeandamana nami, ni lazima nisimame na Mungu, na hakika Mungu ataenda kutenda In that book of Jeremiah, Jeremiah 17:18. Hapo tunaona Jeremiah stands with God and not people. Thus the fulfillment of God commands in him. Kwa hivyo, kwa sababu mtumishi wa Mungu Jeremiah alisimama na Mungu, mapenzi ya Mungu yalitimia kwake, kwa sababu wakati alipoambia Bwana, wakati ambapo alikuwa anaomba na anaambia Bwana, "Uniponye e Bwana, nami nitakuponya, uniokoe nami nitaokoka, kwa maana wewe ndiwe uliye sifa zangu." Kwa sababu siku ya leo sisi kama Wakristo tunaposoma hili neno la Mungu, kama mtumishi wa Mungu, ambia Bwana na akuponye na utaenda kuponyeka. Praise be to God. Kwa sababu in verse 17 tunaambiwa ya kwamba maombi ama kama jinsi huo mstari ambavyo unatuambia in the book of Jeremiah 17:18, "Let my persecutors be put to shame, but keep me from shame. Let them be terrified, but keep me from terror. Bring on them the days of disaster. Destroy them with double destruction." Praise be to God. Kwa hivyo hayo, huo mstari in the book of Jeremiah 18, wacha wakati ambapo unaenda mbele za Mungu na kumwomba, ukinena yale maneno, hakika Mungu ataenda kukujibu, kwa sababu sisi siku ya leo tukienda mbele za Mungu na kumwambia Bwana, tumekuja mbele zako, enenda Bwana ukatuokoe, hakika Mungu ataenda na kukuokoa, kwa sababu siku ya leo kuna jambo ambalo Mungu amepanga ni kwa ajili ya maisha yako. Yule mwovu shetani ibilisi anaweza tu ama anaweza simama mbele yako ndiposa usiendelee, lakini katika jina la Yesu Kristo hana nafasi tena, kwa sababu hayo maombi ambayo utakayoenda ukiwa na imani utaenda kushinda. Wacha tu siku ya leo Mungu akazidi na kunena nasi. Maombi yako ya kila siku, ambia Bwana akuweke huru. Praise be to God. Ukiamka, ukitembea, ambia Bwana, niweke nini? Niweke huru. Na umwambie Bwana jinsi ambavyo Jeremiah aliomba Mungu na akamwambia, na waaibike watu wanaoniudhi, lakini nisiaibike mimi, na waone hofu kuu, lakini mimi nisione hofu kuu. Ulete juu yao siku ya uovu, uangamize maangamizo ma. Kwa hivyo hilo ndilo ombi letu sisi kama Wakristo wakati kama huu. Kwa hivyo nyenyekea tu mbele za Mungu na Mungu ataenda kukuponya na Mungu ataenda kuyasikia maombi yako. Kwa hivyo siku ya leo, jinsi ambavyo maandiko ya Mungu yametuelekeza, ndiposa tukaweze kujua la kwamba Mungu anao mpango mwema ndani ya maisha yetu. Hakika Mungu ataenda kutenda. Kwa hivyo just pray the prayer of deliverance, na hakika Mungu ataenda kukuweka huru. Najua Bwana atatenda,